Leo majira ya saa 10 jioni hapa saa za China, Watanzania 252 wameondoka nchini China katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baiyun International uliopo katika jiji la Guangzhou kurejea Tanzania. Watanzania hawa ambao sehemu kubwa ni wanafunzi ambao wamemaliza masomo yao hapa China, walikuwa wamekwama kutokana na changamoto za usafiri wa kurudi nyumbani. Kama mnavyofahamu, tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19, hali ya usafiri imeathirika sana, na kutoka China kwenda Tanzania hivi sasa kuna ndege moja tu ambayo ina operate mara moja kwa wiki ya shirika la ndege la Ethiopia. Kwa hiyo abiria wanaokwenda nchi za Afrika wanaitegemea ndege hiyo na wako wengi, kwa hiyo si rahisi kuipata, lakini pia gharama yake ni kubwa sana, kiasi cha dola 4,000 za Kimarekani kwa one way kutoka China kwenda nyumbani Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wenzetu hao walikuwa wamekwama, kwa hiyo waliomba msaada wa serikali iangalie namna ya kuwasaidia. Tunashukuru sana serikali yetu chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano, imesikia kilio cha Watanzania hawa na ikatuma ndege hii ya Air Tanzania Dreamliner Boeing 787 kuja hapa China kuwachukua Watanzania wenzetu. Kwa kweli, kwa niaba ya Watanzania hao wote nitoe shukrani nyingi sana kwa serikali, hasa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuridhia kwamba Watanzania wenzetu waliokwama hawa wapewe msaada. Lakini kubwa zaidi ninamshukuru kwa kuridhia pia Watanzania wenzetu hawa kupewa bei maalum ya usafiri wa ndege kutoka hapa China kurudi Tanzania. Bei sasa hivi kama nilivyoeleza, mashirika mengine dola 4,000 na ndege nyingine maalum zinaenda kwenye kati ya dola 2,000 mpaka 2,500. Lakini serikali yetu sikivu imetambua changamoto ambazo wanazo vijana wetu na wazazi wao huko nyumbani. Kwa hiyo ikatoa bei ya punguzo ya dola 1,219. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana kwa serikali, shukrani nyingi sana kwa shirika letu la ndege la Air Tanzania, na shukrani kwa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Wizara ya Uchukuzi kwa kuwezesha tukio hili. Kwa kweli huu ni ushahidi wa namna gani maboresho makubwa yaliyofanywa na shirika letu la ndege yamekuwa na manufaa kwa wananchi moja kwa moja. Rais wetu amekuwa na maono ya mbali. Watu wengine walikuwa waelewi wakati mandege haya yananunuliwa, wanadhani ilikuwa ni kupoteza, lakini la hasha. Mbali na kuleta wafanyabiashara, kuleta watalii, kubeba wawekezaji, kuwawezesha Watanzania kusafiri sehemu mbalimbali duniani, lakini ndege hizi pia zinatumika kwenye shughuli za kusaidia Watanzania pale wanapokuwa na matatizo. Tuliona zoezi kama hili limefanyika kule India na sasa linafanyika hapa China. Kwa hiyo tunashukuru sana, na matarajio yetu ni kwamba Watanzania wenzetu hao waliondoka saa 10 jioni ya leo watafika leo hii Tanzania majira ya saa 5 usiku. Kama mnavyofahamu, Tanzania iko nyuma masaa 5. Kwa hiyo wameondoka saa 10 za China ambayo ni saa 5 asubuhi za Tanzania, na watafika kule saa 5 usiku, Mungu akipenda. Kwa hiyo tunawatakia safari njema na tunatarajia mambo yote yataenda vizuri. Asanteni sana.